Nilipofanya ziara mkoa wa Pwani tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020. Ninayo tabia ya kupenda kurudi nilikotoa maelekezo kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji. Yote hii ni kwa ajili ya kusukuma kasi ya ufanisi wa utekelezaji wa majukumu ya serikali, na sio unaelekeza alafu mtu analala usingizi. Kwa hiyo nilikuja tarehe 24 hapa Pwani nikafanya ziara kwenye maeneo mbalimbali na nikaja hapa hospitali ya Tumbi ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa na kufanya ukaguzi kwenye mradi wa upanuzi wa majengo ya hospitali hii ya rufaa ya mkoa yaliyoanza kupanuliwa miaka mingi iliyopita, sio chini ya 10. Katika kupokea taarifa mbalimbali niliona haja ya kufanyia kazi mapungufu yaliyoibuliwa, ikiwepo kuchelewa kwa mradi wenyewe, lakini mradi wenyewe umekuwa una marekebisho mengi ya fedha, tunaita variations, ambazo zinakuwa zinahitajika kila mara kadri mradi unavyotekelezwa. Sasa nikajiuliza, kwani hivi tunakosea wapi? Maana hizi kazi zinapofanywa zinafanywa na wataalamu bobezi. Sasa kwa nini leo uniambie mimi nitajenga kwa shilingi 100 alafu kesho uamke uniambie kwa shilingi 1000, kesho kutwa uniambie kwa shilingi 20,000? Hii haikuwa sawa. Sasa tunatokaje bilioni 5 mara tunasogea tunakuwa bilioni 10 mara bilioni 29. Kesho mkiniambia mimi variation imefikia tena bilioni 100, mimi sitashangaa. Hivi mmetoka kuniambia kuna kazi ilikuwa inafanyika kwa bilioni 78, akaja mwingine akasema milioni 78. Mnafanya kazi kwa milioni 78, lakini anakuja mtu anaingia kazini anaanza kuifanya hiyo kazi, anakuambia hapa kuna nyongeza ya milioni 70. Kwa hiyo inakuwa milioni 144 na kitu. Sasa kwani huyo aliyesema milioni 78 anakuwaga ameangalia nini? Na huyu anayekuja kusema milioni 70 anakuwa ameangalia nini? Yupi ni mtaalamu, huyu wa kwanza au ya pili? Katika miradi ya afya utaratibu huo ufe. Injinia uko wapi? Wewe ndio injinia. Utaratibu huo ufe. Mimi kazi za ujenzi wa miradi hii sio dharura. Lakini wewe ulipokea mradi ulishaanza, unavyoelewa, si ndio? Ukaja ukaja ukaja. Kuna mainjinia wenzako kule walianza hii kazi, huenda wamechangia kutufikisha hapa. Lakini sisi kama sisi, mradi huu uwe kielelezo cha kuangalia miradi mingine. Hatuwezi tukawa na variations za namna hiyo. Variations za PPRA zinasema asilimia ngapi? 15. Lakini unapita huko miradi imeenda asilimia 50, asilimia 70, 90. Kuna watu ndani ya serikali sasa kumbe wameajiriwa, zile kazi hawazimudu. Tukaangalie na vyeti vyao, tuende na kwenye bodi zao tukaangalie. Hatuwezi kuafford kuwa na mipango ambayo kila saa tunakwenda hazina kuomba hela tuongezewe. Hazina inakwenda kwa mipango na si lazima tuende kwa mipango. Kwa hayo niliyosema, Rasi, naomba uchukue hii kazi, fanya full review, utuletee majibu kama nilivyoelekeza ndani ya muda huu. Sawa? Na mimi nitawasiliana na Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha na Mipango ajue si pia tunafanya hii kazi ili tuweze kuona tunawahi vipi kuimaliza kabla ya mwaka wa fedha haujaisha na kwenda na solution, suluhu ya pamoja. Kama kukamilika mradi ukamilike, kama kuna maelekezo mengine yatolewe. Asante sana Rasi kwa kazi nzuri.
Fanya sampuli ndogo tu ya vipimo, sio mradi mzima, na ndio maana maelekezo ya leo yanatuelekeza kufanya vipimo na kufanya marejeo ya mradi mzima ambao kwa takwimu zilizopo umeshagharimu bilioni 5.5. Na katika hizo ambazo tumebaini hasara ambayo ni ya bilioni 1.605. Ni fedha ambayo ingeweza kuokolewa kama kanuni, miongozo, sheria na taratibu zote za ujenzi na majenzi zingezingatiwa wakati wa utekelezaji wa mradi mpaka hapa ulipofikia.
Kupata hospitali bora kabisa ya mkoa upo. Tunataka hospitali ambayo inakidhi mahitaji yote ya kisasa. Sasa hivi tukiangalia review ya nyuma katika michoro iliyopo, utaona kabisa hiyo hospitali pia kwa ile michoro tayari ilikuwa imeshapitwa na wakati. Kwa hiyo tunakuja na structures mpya nzuri ambazo zitakidhi katika mkoa wetu. Tunajua mkoa ni wa viwanda huu. Tuna viwanda vingi. Hatutapenda watu watakaoumia katika mkoa watoke hapo wapelekwe Mloganzila mfano au Muhimbili, wakati kuna hospitali nzuri ya rufaa ya mkoa ambayo itakuwepo hapa Pwani kwa maana ya Kibaha, itaweza kuhudumia hao wote.